Leo nataka nifundishe kichwa kinachosema umuhimu wa kuzaliwa mara ya pili. Umuhimu wa kuzaliwa mara ya pili. Tunaposema umuhimu wa kuzaliwa mara ya pili, kuzaliwa mara ya pili ni lugha ya kibibilia na ya watu wa kiroho, lakini kwa lugha nyepesi, umuhimu wa kuokoka. Kwa lugha nyepesi zaidi, umuhimu wa kukata shauri. Si unajua kuna lugha za kanisani na lugha za huko nje. Ndio maana wakati mwingine tukifundisha wainjilisti tunawaambia uwe makini sana ukitumia lugha za ndani kwa watu walio nje, wakati mwingine huenda wasikuelewe. Wakati mwingine kuna watu wanaenda kuhubiri vilabuni, masokoni, anahubiri watu wanaguswa, lakini anachokosea mwaliko, anaalika kwa lugha ya watu walio ndani. Kwa watu walio nje wanamwangalia tu, wanasema mahubiri yametugusa, lakini sasa amesema wanaotaka kukata shauri. Sasa ningejua wanavyokata na mimi ningekata. Anasema wanaotaka kumpokea Yesu, anasema sasa ningemuona kwa kweli ningempokea. Sasa sijui wanampokeaje. Kuna mtu mmoja aliingia kanisani kwa mara ya kwanza, akakuta pale utaratibu wa lile kanisa kuna kipengele wanasema tumuinulie Bwana mioyo. Kwa hiyo yeye akafikiri kumuinulia Bwana mioyo ni huu moyo. Kwa hiyo aliposema kiongozi tumuinulie Bwana mioyo, kwa hiyo sasa akashangaa, mbona watu wengine hawainui? Mbona mimi mwenyewe ndo namuinulia Bwana moyo? Kwa hiyo waliongea lugha ya ndani kwa mtu ambaye yuko wapi? Yuko nje. Na ndio maana ukisoma Injili ya Yohana mlango ule wa 3 mstari wa kwanza mpaka ule 15. Sasa kwa kuwa ni mingi hatutaisoma yote. Mimi nisome tu mstari ule wa 3 ambao umebeba mafundisho haya. Yesu aliongea lugha ya ndani na kwa watu walio nje. Anazungumza na huyu Nikodemu, anamwambia, Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona nini? Ufalme wa Mungu. Sasa Nikodemu amechanganyikiwa. Nikodemu akamwambia, awezaje mtu akazaliwa akiwa mzee? Yaani akazungumza lugha ya rohoni kwa mtu wa mwilini. Aweza kuingia tumboni mwa mama yake na mara ya pili akazaliwa? Alafu Yesu tena anazidi kumchanganya. Anasema, Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho, hapo ndo kamchanganya zaidi, hawezi kuingia katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Sasa kabla jamaa hajachoka kuchanganyikiwa kabisa, ndo akamaliza akasema, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Yaani jamaa akachanganyikiwa kabisa. Lakini huko mbele walikuja kuelewana baada ya mafafanuzi. Biblia imeandikwa kwa summary. Lakini nilichotaka kuzungumza leo, Yesu, nataka tutafakari kidogo huu mstari. Anasema mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa nani? Wa Mungu. Swali ambalo nataka tujaribu kulitafakari hapa, kama Yesu anatuambia qualification za mtu kufika mbinguni ni kuzaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Kwa maana hiyo anatuambia wale ambao hawajazaliwa mara ya pili hawaruhusiwi kuingia wapi? Sasa unajiuliza, Yesu angekuwa hapa ningeweka kikao naye, nijaribu kutafakari naye, alafu nimuulize maswali haya, alafu anijibu vizuri. Nimuulize, unasema wasiozaliwa mara ya pili hawaruhusiwi kuingia kwenye ufalme wako, kwa maana ya kwamba hauhitaji usumbufu kule mbinguni. Unataka watu waliozaliwa mara ya pili ili kawe rahisi kuishi nao mbinguni. Sawa. Sasa swali ambalo ningemuuliza, kama mbinguni hamtaki ambao hawajazaliwa mara ya pili, swali, sisi hapa duniani tutaishije nao? Maana kama mbinguni wamekataliwa na hapa, kwa sababu kama wamekuwa rejected kwenye ufalme wako, sisi hapa duniani unatuachaje na hawa wasiozaliwa mara ya pili? Unajua hujanielewa, ngoja nikupe kwa mfano hapa. Yaani mtu anaenda kuomba kazi benki, alafu benki wanasema wewe ni mwizi, utatuibia hela, huruhusiwi kufanya kazi hapa. Sasa swali, kama benki kwenye hela Na kwenyewe hawataki mwizi, atawaibia. Halafu wanamfukuza akose kazi benki, aje kuishi uraiani ambako hela tunazipata kwa sorotepu, ambako pesa tunazipata kwa tabu, halafu ndo tukae na huyo mwizi. Si bora angebaki benki ambako ziko nyingi, hata kiiba leo zingine wanaleta kesho. Si bora angebaki kule kuliko kututupia huyo mwizi tuishi naye mahali ambako shida ni nyingi, tunapata pesa kwa shida. Sasa kama benki hana sifa, huku uraiani tunaishije naye? Huku uraiani si atatuongezea mateso? Huku uraiani si atatuongezea gharama za kujenga nyumba, kuweka makufuli, kuweka magri, kuweka mageti, kuweka... Maana yuko mtu kakataliwa benki, amefukuziwa uraiani, maana yake aje kutuibia sisi. Sasa maana yangu ni hii, kama Yesu anasema wasiozaliwa mara ya pili hawawezi kuona ufalme, sawa. Anajali mbingu yake, anajali ufalme wake, usiingiliwe na wasiozaliwa mara ya pili. Sasa swali, Yesu, hawa watu ambao hawajazaliwa mara ya pili hapa duniani tunakaeje nao? Si na sisi pia tutateseka? Hebu mwangalie jirani yako, mwambie kwa mfano wewe uwe hujazaliwa mara ya pili, mimi nitakaeje nawe? Yesu unajua atakavyoteseka, kwa sababu kuna masomo huwa nafundisha falsafa na namna ya kuishi na watu. Nawaambia kama kuna kibarua kigumu ni cha kuishi na kiumbe anaitwa nani? Binadamu. Yaani katika viumbe complicated ni binadamu. Na ndio maana niliposikia vijana wangu wanaanzisha kanisa, yaani wanaanzisha kanisa ambalo watadiri na viumbe vinavyoitwa binadamu. Kwa kazi ni nzuri, ila lazima mjipange. Kuna kitabu ninakiandika kinasema poleni wachungaji na maaskofu na wahudumu wote wanaohudumu kanisani. Kwa nini niwapa pole? Yaani unatunza watu ambao Mungu mwenyewe aliyewaumba anateseka nao, alafu wewe ndio uwatunze hao. Kwa sababu binadamu kuna vitu ambavyo unapaswa uvijue kuhusu binadamu. Yaani ukiamua kuishi na binadamu ujue unadili na kiumbe ambacho unapaswa kuyajua mambo makubwa matatu. Mambo makubwa mangapi? Mwangalie tena jirani yako, mwambie kuishi na wewe ni ajue haya matatu ili usinipe stress wala msongo wa mawazo. Haya mambo matatu ni muhimu sana kuyajua ukiamua kuishi na kiumbe hiki. Yaani ukiamua kuwa mchungaji wa viumbe hawa, ujue mambo mangapi? Ukiamua kuwa kiongozi wa kwaya ya viumbe hawa, ujue mambo matatu. Ukiamua kuolewa au kuoa viumbe hawa, ujue mambo mangapi? Matatu. Ni muhimu sana kwa usalama wako. Amen. Jambo la kwanza ujue mwanadamu ni kiumbe ambaye anatamani sana kuishi na watu walio sahihi hata kama yeye hayuko sahihi. Lakini wenzake wawe sahihi hata kama yeye hayuko sahihi. Yaani hiyo ndio shida yake. Yaani wakati wote anahangaika kutafuta watu sahihi hata kama yeye hayuko. Ndio maana unakuta wakati wote mwanadamu ni mtu wa kulalamikia wenzake. Hawafanyi hivi, hawa, sio mimi, si wao ha. Kwa sababu wao ndio wanapaswa kuwa sahihi hata kama yeye anakosea. Ndio maana unaweza ukashangaa trafiki anafukuza bodaboda asiye na helmeti kwa sababu haendeshi sahihi, wakati yeye na yeye hana helmeti. Anataka waendesha bodaboda sahihi hata kama yeye hayuko. Ndio maana unaweza ukashangaa sheria zinasainiwa na rais. Kwa sheria zote za barabarani huko mnakoendesha, dada yangu Bahati Bukuku, kuna vibao vinasema 50, kuna vibao vinasema ngapi, yani punguza mwendo. Aliyevisaini ile sheria ni rais. Lakini uliwahi kuona msafara wa rais dereva wake akifika 50 anapunguza? Uliwahi kuona? Yaani anataka aongoze Watanzania sahihi hata kama yeye anavunja, hata kama yeye anavunja sheria, lakini akae na watu sahihi. Walipe kodi Vizuri hata kama yeye. Yaani mwanadamu anataka watu sahihi. Amen. Ndio maana unashangaa hata hapa tumegawa hizi bahasha, lakini kila mmoja anatamani ili kanisa lipate watoaji sahihi, hata kama yeye ataweka jero buku, lakini wenzake wote wawe watoaji sahihi. Mpaka hapo alipokaa anasema, yani ili kanisa wasipate shida, yani bahasha zote zilizogawiwa hizi hapa milioni, yani kwa mfano watu watoe 10,000 10,000, 20,000 20,000 kwa mfano. Yani anataka watu walio sahihi hata kama yeye hayuko sahihi. Kwa hiyo unapoishi na viumbe hawa, ujue unakaa na watu ambao wanataka kukaa na watu sahihi. Waulize vijana, unamuuliza kijana kwa nini hujaoa? Anakwambiaje? Natafuta mtu sahihi, hata kama yeye hayuko. Anasema hili swala mchungaji sio la kukurupuka. Hili swala unatakiwa kutulia. Yaani yeye mwenyewe hajatulia, nikiruka njia, yaani mambo yake ya hovyo, lakini anataka binti aliye sahihi, mwanaume aliye sahihi, kwa sababu mwanadamu ni kiumbe ambaye anataka kukaa na watu. Amen. Ndio maana kijana mmoja alinipigia simu akaniambia, mchungaji, hebu niambie sifa za kijana ambaye hatanisumbua, mwenye viwango. Nikamwambia ukitafuta wa hivyo na kushauri, kachukue fomu uwe padri. Akasema namaanisha nini? Nikasema kwa sababu hao nao wataka wewe hawajaumbwa bado. Hawa wote nao waona ni majanga tu. Nikamwambia labda usubiri second creation, kama Mungu ataumba, ataumba wengine ambao hawana matatizo kabisa. Hawa waliopo hawa shida tupu. Sasa mchungaji unanikatisha tamaa. Nikasema nakwambia ukweli, tafuta aliye nafuu. Nikamwambia yani binti naye nikamwambia binti, yani ukitaka kijana ambaye sio msumbufu sio nini? No, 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 hawa hawapo. Oh, chukua fomu uwe sister. Ukahudumia watawa, unafanya kazi ya kuandaa divai, mikate, kutandika meza, nini. Hizo hazitakusumbua. Lakini kuishi na kiumbe kinaitwa binadamu kinahitaji moyo. Amen. Unanielewa? Kwa hiyo mwanadamu ni kiumbe ambaye anataka kukaa na watu ambao wako sahihi, hata kama yeye hayuko. Yaani usifikirie watu wako serious kama wewe ulivyo serious. Watakupa stress. Ndio maana kuna wakati mnatangaza ibada inaanza saa 4. Mtu anajijia zake saa 5:30. Ana amani. Na anaingia haoni kama wewe mchungaji unakuwa unasema sasa wewe nini sana? No, unaongoza watu ambao hawako. Wewe hujaona mimi nimeandaa mahubiri hapa na komaa na sweat. Jirani yako ana chat. Hana shida, yuko Facebook, yuko WhatsApp. Yaani mimi nakomaa, alafu yeye wa. Alafu unaweza kama unakwazika. Jamani, mwe serious. Wanadamu hawajawahi kuwa serious hata kidogo. Alafu ndio viumbe ambao unadili nao. Wewe hujawahi kuona mtu aliyekukwaza, wewe unashindwa kula, unashindwa kulala. Yeye anaagiza soda baridi, yeye anaagiza nini, anajilia paka, anatoa na kijita. Yaani ana amani. Wale ambao tunaishi wawili wawili, unakuta mwenzio akakukwaza, umelala usingizi hauji. Yeye anakoroma form 1, form 2, form 3, form 4. Yaani unatamani umwagie maji, unatamani umzabe kibao. Yaani kwamba umesababisha mimi nashindwa kulala. Alafu yeye anakoroma. Hayuko serious. Kwa hiyo unakaa na watu ambao hawako serious. Hapa sitaanzisha kwaya. Kwaya. Lakini unajua kiongozi utakayepewa kwa kiongozi wa kwaya, utaongoza watu ambao hawako serious. Mnasema jamani, Jumapili tutavaa uniform nyeupe na nyeusi, sawa sawa. Mnafika Jumapili, mtu kakujia na t-shirt imeandikwa Cape Town. Yaani ana amani.
Mnasema jamani, tulisema je nani hii hasa haya mambo ya uniform kama tuko sekondari. Sisi bwana sio watoto wa shule, kila siku ma uniform ma uniform. Kwani ma uniform ndio yanaimba? Eh? Kwani sare ndio zinaimba? Yaani yuko huru kabisa. Sasa mwingine unakwazika, unasema sasa mbona unakwazika bure? Unakaa na watu ambao hawako serious. Hebu mwangalie jirani yako, na viona hiyo sura iko serious kweli? Dada yangu Bahati ameuliza hapa, wangapi ni watakuwa wa kanisa hili? Watu mikono wote, karibu wote. Lakini wakati huo kuna watu wamejinyoshea tu lakini hayuko. Kwa sababu ndio viumbe. Ndio viumbe ambao tunakaa nao, tunaishi nao. Hawako serious. Wamama mlioolewa, mnaisomaje namba kuishi na sisi wanaume ambao asilimia kubwa wanaume hatuko serious? Hatuko serious kabisa. Unakomana chakula jikoni, unapika kama sisi za kutoka, unalia machozi, unapika, unaleta chakula sebuleni, unategemea aseme asante. Unakuta wala ananawa, yani hata kusema asante kwa chakula, anakula ndio kwanza, anakosoa chumvi, anakosoa nini. Yaani unafanya vitu kwa ajili yao, lakini hawako. Wewe angalia hili kongamano. Hawa wapendwa wamegharamia, wameita waimbaji na waimbaji. Hivi wewe unafikiri kumpata Bahati ni kitu rahisi? Yaani kumpata Bahati amekuja, una neema. Kwa sababu mialiko ni mingi, muda hana, kanisa linamhitaji, lakini amefika hapa. Hakuna mtu nyumba ya pili tu. Halafu mtu anauliza anasema, nilisikia kama sauti ya Bahati. Alikuwepo. Yaani watu wako serious. Kuna watu mmewasambazia mpaka kwenye WhatsApp, kwenye magrupu, jamani tutakuwa na kongamano na nini, ameliona. Alafu Jumatatu ndo atakuwa anauliza, mlisema kongamano linaanza lini? Unamuuliza, ukupata? Anasema niliona. Kumbe palikuwa na tarehe. Sasa hawa ndio viumbe ambao unapaswa kuishi nao. Sasa fikiria huyu asiye serious plus kutokuzaliwa mara ya pili. Yaani hayuko serious alafu awe hajazaliwa mara ya ngapi? Mara ya pili, alafu ndo ukae naye uishi naye. Ni shida. Kwa ndio maana tunaposema umuhimu wa kuzaliwa mara ya pili, nataka uelewe hapa, nikuweke wazi. Yaani ukizaliwa mara ya pili sio faida yako tu, ila umetupunguzia mzigo sisi tutakaokaa na wewe. Yaani sisi tutakaokaa na wewe utakuwa umetupunguzia mzigo, kwa sababu kuishi na mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili ni mateso. Wewe angalia tu kwenye familia, unakaa na mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili kwenye familia, unavyoteseka naye. Unajua wengine hamwezi kunielewa, lakini wale wanaokaa na watu ambao hawajazaliwa mara ya pili ni mateso. Ndio maana tunaposema ni muhimu uzaliwe mara ya pili, sio tu wewe ukafike mbinguni. Maana ukifika, yaani ukizaliwa mara ya pili, habari ya kwenda mbinguni umempunguzia Yesu mzigo, lakini na sisi pia tutakaokaa na wewe hapa duniani utakuwa umetupunguzia mzigo. Hebu niambie, unaishi na mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili, aliye na mahasira na visirani, unakaa naye? Unakaa naye? Maana kuna watu mpaka leo ni visirani, mpaka leo. Akizira siku nzima, wiki, haongei na mtu. Yaani na mume wake wanapishana kama bajaji zinagombea abiria. Wako nyumba moja, hawaelewani. Jambo lenyewe walioanzia la hovyo, ila tatizo kuna mmoja hakuzaliwa mara ya pili. Ndio maana tunakusihi uokoke. Ukishaokoka sio tu kwa faida ya kwenda mbinguni, lakini hata Hapa duniani utatusaidia. Ngoja nikuulize, nilikuwa nafundisha watu mahali, nawaambia, unafikiri dunia inaposisitiza tuchanjwe, unafikiri inataka tuchanjwe kwa faida yetu? Kwa faida yao. Yaani ungewaambia utajifungia ndani hutoki, wasingekusumbua. Sasa tatizo, utaenda na kwao, utakuja na nini, utatuambukiza. Chanjwa kwa faida yao. Amen. Sio kwa faida yako, ni kwa faida yao. Usifikiri wakisema vaa barakoa kwamba kwa faida yako. Sisi tukajipigia chafya. Ukipiga chafya ikuishie mwenyewe, vaa barakoa. Ndio tafasiri yake. Yaani duniani kila mtu ni selfish, anajijali usalama wake.
Amina.
Kwa hiyo na sisi tunapokuhubiria uzaliwe mara ya pili, usiseme hey, wananijali sana, wananipenda. No, ukiokoka pia ni kwa usalama wetu. Ni kwa usalama wetu, kwa sababu tutakaa na mtu sahihi. Maana tunataka watu sahihi. Ndio utatufanya ukiolewa usiwe na michepuko. Kwa hiyo ni kwa usalama.
Amina.
Utatufanya pressure zisiwe nyingi. Unajua kwa nini sasa hivi pressure ni nyingi? Yaani hata mwenzako message ikiingia, yaani una mashaka naye. Kwa sababu humwamini, hajazaliwa mara ya pili. Kwa hiyo kama message kakiingia tete, kanaingia na kwenye moyo wako tete. Alafu unauliza kama vile hujamaindi sana sana. Alafu anakuambia Voda wanadai kifurushi. Voda. Okay. Kwa hiyo ndio hao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mama anaweza kauliza kama message kama vile hajamsumbua sana. Haulizi direct question, anauliza indirect question. Kwamba kama vile haijamsumbua sana. Sasa ili ujue ile swali ni polite question, lakini yani ameuliza kwa upole ila ndani limetoka kwenye moyo ulio na fujo. Mjibu mwambie, mind your business. Yeah? Ni mind my business. Kwa hiyo umeanza umalaya wako. Umeanza na ndio unajiuliza kumbe swali alikutoka mahali salama. Kwa nini? Ndio maana nilikuwa nafundisha mahali nikawaambia wanawake, wanawake haleluya. Wanawake haleluya. Nikasema ukweli. Nikasema ukweli ambao wanaume walichukia wakaniponda sana. Nikasema kiukweli wenzetu hao wamejaliwa. Wanawake ni sisi ndio tunaowavuruga. Lakini viumbe hawa wanajua kupenda. Yaani wakipenda wanajua. Juzi hapo nilikuwa najitetea mitandaoni nikaposti mahubiri ambayo watu wananiponda sana. Nikasema kwa nini watu wanasema unashughulikia sana wanaume kuliko wanawake? Unaponda sana wanaume, unanyoka sana wanaume. Kwa nini wanawake huwasemi sana? Nikasema kiukweli, tuwe wa kweli. Wanawake unaweza kumdhibiti, wanadhibitika. Lakini viumbe wanaoitwa wanaume unaanzaje? Kwa sababu mwanamke akisumbua sumbua ndi anatulia. Kwa hiyo inakuwa kliniki nyumbani, kliniki nyumbani. Akienda leba akajifungua ni nyonyesha nyonyesha. Nani anashughulika na watu wanaonyonyesha nyonyesha? Katoto kamekuwa anataka kulala ndi kliniki nyumbani, kliniki nyumbani. Wenzetu wanadhibitika. Lakini mwanaume unamdhibitije? Ndio maana nikawaambia hata watafiti wametafiti. Wanasema 95% ya wanaume waliowahi kuoa wamewahi kusaliti ndoa zao. 95. Wanaume mlio kwenye ndoa punga mikono. 95 wamewahi kufanyaje? Na ukweli wa wanaume ni huu. Ukiongea ukweli hawabishi kule ndani, watabisha hapa nje. Lakini kule ndani wanasema ya. Nasema hata mimi ni miongoni mwa hao 90. Wanasema wanawake ni 25% tu Inasababishiwa na wanaume. Kwa sababu moja, sababu ya kwanza ya wanaume wanawake hao 25, moja ni ile umewahi kuzikuta familia ambazo mama ndio kila kitu. Yaani baba yupo tu nyumbani na suruali, yeye ni kutoka tu kwenda barabarani, kwenda kushangaa magari ya wenzake, ili gari la nani, yaani kushangaa mali za wenzake. Yeye hajishughulishi kabisa. Mama ndio ajue tunakula nini, mama ndio ajue watoto wanaendaje shule, mama ndio ajue pango la nyumba linakaeje, mama yani mama ni kila kitu pale nyumbani. Hebu niambie, huyu mama mpaka anajiuliza hivi kweli aliyeoa mwenzake hapa ni nani? Ndio maana kuna mistari, mchungaji wangu yupo, naogopa kwa sababu yupo na baba yupo. Wasingekuwepo ningesema hivi, kuna mistari katika Biblia tunapaswa tuiangalie mara mbili mbili. Kuna watu walijiandikia tu nyaraka, lakini sidhani kama walifikiria mara mbili mbili. Haiwezekani anakuja mwandishi kwenye nyaraka anasema mwanaume ni kichwa cha nini?
Cha familia.
Cha nyumba. Lakini hebu tufanye utafiti, hivi kweli wanaume wote ni vichwa kweli? Wanaume wengine ni miguu kabisa, yaani yeye ni kiguu na njia, hashughuliki chochote, hakuna kinachofanyika. Kila mtu anabaki tu kichwa kichwa, lakini kichwa kinalishwa, kichwa kinavalishwa, kichwa kinalelewa, kichwa kina Yaani baba anarudi nyumbani, anakuta msosi uko kwenye meza, hajui kilichopikwa nini. Anamuuliza mama, leo tunakula nini? Wali. Wali leo, wali. Anamuuliza mke wake, kwa hiyo wali na nini? Na nyama. Leo nyama. Kwa hiyo watoto wanashangilia, baba anashangilia, maana hawajui mama aliko vitoa. Kwa ndio maana mwisho unakuta sasa pale nyumbani zimeanza kutokea sampo za watoto hazijulikani, yani unasema hizi sampo hizi. Baba unajiuliza, mimi na kichwa cha tikiti, sasa kichwa cha papai kimetoka wapi? Kumbe kuna mtu alipokea shukrani. Kwa alipopokea shukrani akaacha bango. Unajua hakuna nchi yoyote duniani inatoa misaada bila kuweka bango lake. Lazima kama hospitali tumejengewa kwa ufadhili wa Norway, utasikia hiyo hospitali kwa ufadhili wa Norway, kwa ufadhili wa China, mabango. Ndio maana siku hizi kwenye familia nyingi mabango. Unaona kabisa kitoto kina matenge, bango la mangi, bango la nani, bango si la nini, mama alikuwa anachukua mafuta, bango si tu mabango tuko pale. Wamama, haleluya. Watoto wote hao ulio nao, sema ukweli, hakuna kwa ufadhili wa Amerika, wote ni wa mume wako kweli? Wamama mlio na watoto punga mikono. Hakuna mabango pale. Kwa hiyo mmoja ya hao wamama ni hao ambao anakuwa hana shukrani, wanaamua kwa sababu ya kulemewa na mzigo. Lakini wako ambao asilimia hii ya pili katika zile 25 ni wale ambao mama ni mwaminifu, lakini amevumilia, ameshindwa na mwanaume yule. Hasira zinampanda, anasema asifikiri mimi sipendi, pamoja na kwamba nimekongoroka nitapata sikile langu. Kwa anaamua sasa kwamba basi. Lakini mimi nataka nikwambie mama, usipambane na mjinga, usiimbe wimbo wake. Wewe tulia, lea watoto. Ndio maana hawa wanawake wana asilimia chache, na hii nyingine ya mwisho ndio wale wanawake wenye tamaa, anataka kila kitu awe nacho. Wanaamua kutafuta msaada nje ya uwezo wake, ndio hawa wanasaliti asilimia. Lakini 95 wanaume. Sasa pointi yangu niliyotaka kusema, kwa nini kwa nazungumza habari za message ikiingia kuchochocho? Kwa sababu kwa nini wamama wanaumia zaidi? Kwa sababu wanawake wanajua kupenda. Akipenda Penda jumla. Ndio maana mwanaume akitulia lazima nyumba isimame. Yaani sisi ndio vivuruge. Sisi ndio shida. Kwa sababu hawa wanawake ni wapole sana, lakini ukiwavuruga shetani atasubiri. Ni wapole sana, lakini ukivuruga kichwa cha mwanamke shetani atasubiri. Kwamba kwa muziki huu ngoja kwanza cheze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukizaliwa mara ya pili, yani umetusaidia. Umetusaidia sisi kuishi na wewe kwa amani. Umetusaidia kukaa na mtu ambaye atakuwa yuko sahihi. Kwa hiyo unapokataa habari ya kuzaliwa mara ya pili, sio tu kwamba utaenda jehanamu, lakini na sisi tutateseka kuishi na wewe. Amen. Tunatamani kusali kanisa na watu walio sahihi, waliozaliwa mara ya pili. Yaani vitu vingi sana vitapo. Hebu fikiria, hujazaliwa mara ya pili, alafu tunakusogeza karibu na sadaka. Kuna usalama? Yaani unakaa kanisani hujazaliwa mara ya pili, alafu tunakuamini wewe ndio usimamie vyombo. Kuna salama kweli hapo? Yaani wewe ambaye hujazaliwa mara ya pili ndio unajiunga na kwaya. Hivi dada zetu wako na amani huko kweli? Yaani wataimba kwaya vizuri kweli? Hivi kweli hujazaliwa mara ya pili kabinti? Hivi kaka hawa vijana wetu wa kiume wana usalama kweli? Kwa sababu tayari wanaimba kwaya na kamtu akajazaliwa mara ya pili. Kakoma kwenye kwaya kanalembwa macho kutafuta vijana. Kwa mwisho tutakuwa na kanisa ambalo haliwezi kuwa na nguvu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukizaliwa mara ya pili umetusaidia sisi. Hebu mwambie jirani yako, zaliwa mara ya pili utusaidie ndugu yangu. Mwambie kwa usalama wetu. Amen. Kesho, leo nitaka tu nikuonyeshe. Wangapi kesho watakuwepo sasa? Tutawahi mapema. Saa 6. Uko serious? Kwa hiyo kesho tuwahi mapema. Amen. Nitakufafanulia na falsafa ya tatu. Si nimesema mbili. Nimesema ya kwanza, watu wanataka kuishi na watu walio sahihi hata kama yeye hayuko. Ya pili, tunaishi na wanadamu ambao hawako. Kwa kesho na kumalizia kata. Umeona wale ambao hawatakuwepo na sasa umalize tu. Wangapi watakuwepo kesho? Serious. Umenyosha mkono serious au? Kwa kesho tutaendelea hapa. Nataka ujue umuhimu wa wewe kuzaliwa mara ya pili. Nitaeleza na faida zake kesho mpaka kesho kutwa. Nataka ukitoka hapa, yani ujue kabisa wewe ni mtu ambaye umefanya maamuzi sahihi kwa ajili yako na kwa ajili yetu pia. Amen. Unaweza ukasimama mahali ulipo.